Bambo la Mtaa.
Naam, mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Kipindi hewani ni Bambo la Mtaa. Kama ambavyo unafahamu kwamba kipindi hiki cha Bambo la Mtaa kinakuijia kwa lengo la kukupatia elimu wewe mwananchi kuhusu matumizi salama na sahihi ya mawasiliano. Hapo ulipo, simu yako hiyo imekusaidia vipi? Je, unaitumia tu kama kuongea ndugu jamaa na marafiki, ama pengine na kuongezea pia hadi faida, pesa, kipato kinaingia kupitia simu? Basi nikwambie tu, TCRA tunakuambia hivi sasa fursa zipo katika mawasiliano. Ndugu yangu Mtanzania, karibu sana. Leo hii tutakwenda kuangalia kuhusiana na usambazaji wa linki za kitapeli eti zikidaiwa kuwa zinatoa fursa za ajira, kumbe ni matapeli wanatumia mwanya huo kutaka kukutapeli. TCRA tutakupatia elimu hiyo, lakini pia utawasikiliza Watanzania mbalimbali wakitoa maoni yao. Nikusihi tu, karibu tuungane mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki mtazamaji. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Tupate mapumziko mafupi, nitakaporejea tunaanza rasmi kipindi chetu cha Bambo la Mtaa.
Ungana na Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA kupinga vikali usambazaji wa taarifa zote zenye nia ovu, taarifa zisizo na uhakika, yani taarifa zenye uchochezi. Unapaswa kuhakiki taarifa unazopokea kupitia vyanzo vya habari vya kuaminika, na endapo utapokea taarifa yenye mlengo hasi, hupaswi kuzisambaza kwa wengine. Epuka kutoa au kuchapisha maudhui yasiyofaa kama video za utupu, vurugu au vitisho. Toa taarifa kwa jeshi la polisi endapo utapata shambulio lolote la mtandaoni. Mwambie ndugu, jamaa na rafiki, sambaza mchongo na sio uongo.
Naam, mtazamaji, tumerejea na tunaanza rasmi sasa kipindi chetu cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Kama nilivyokujuza hii leo tunaangalia kuhusiana na usambazaji wa linki za kitapeli, linki ambazo wachache wanatumia kama sehemu ya kutaka kuwatapeli wananchi, wakinadi kwamba zina fursa za ajira, kumbe ni masuala mazima ya utapeli na kuwaongopea wananchi. Tunaye Semu Mwakianjala, afisa mwandamizi mkuu wa mawasiliano kutoka TCRA, ambaye tutazungumza naye hii leo kupitia kipindi hiki cha Bambo la Mtaa. Semu, karibu sana bwana.
Asante sana.
Karibu sana ndugu yangu. Mambo yanaendaje?
Asante ndugu yangu. Salama kabisa.
Salama kabisa.
Salama.
Asante sana. Semu, tunaendelea kupigilia msumari pale pale kuhusu usambazaji wa linki za kitapeli.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mwananchi tunamsisitiza nini?
Ndio. Mwananchi tunamkumbusha kwamba mifumo ya mitandao ni sehemu muhimu sana ya kupata huduma mbalimbali, sehemu ambazo ni sehemu ambayo ya uhakika kwa ajili ya kupata fursa za maendeleo, pia na akapata ajira. Na utakuta kwamba kwenye mitandao kuna kuja na linki mbalimbali zinatangaza fursa za ajira. Kwa hiyo mwananchi, unapoangalia fursa za ajira kwenye mitandao unatakiwa uwe makini. Hakikisha kwamba hiyo linki iwe linki rasmi. Kwa mfano wizara yetu ya utumishi kuna ile linki ya ajira poto.
Ndiyo.
Hiyo ndio linki ya uhakika. Ila utakuta linki nyingi ni za kitapeli. Ni linki ambazo zinaingiza wananchi wengi kwenye hasara. Kwa mfano, utajuaje kwamba ni linki ya kitapeli? Mojawapo ya sifa kuu, utadaiwa kutoa pesa. Unapoona kwamba unatakiwa kutoa pesa ili ujisajili, jua tu ile linki ya kitapeli. Kwa hiyo matumizi sahihi na salama ya hii mifumo ni msingi sana, ni ya msingi sana. Pia utakuta zinakuja linki zingine kwamba za bahati nasibu.
Bahati nasibu.
Unaambiwa umeshinda milioni 50.
Na hiyo bahati nasibu hukucheza wala hukushiriki.
Ndio. Ya. Tangu uzaliwe hujawahi kucheza
Hujawahi kucheza, unaambiwa umeshinda milioni 50.
milioni 50.
Bwana we Mtanzania.
Ya.
Ehe.
Unaambiwa tume milioni 2 au milioni 1 wa kuingizia hiyo milioni 50. Sasa wewe hujawahi kucheza bahati nasibu tangu uzaliwe, na kweli unatuma hiyo milioni 2 ili upate milioni 50, unajikuta tayari umeshajiingiza kwenye hasara. Kwa hiyo mifumo hii inatakiwa umakini, na kweli watu wanabahatika nayo baadhi yao, lakini kwa kiwango kikubwa kwenye mitandao ya kijamii kuna ulaghai mkubwa. Yeah.
Semu, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana Semu.
Wananchi wameshuhudia mambo mazuri.
Sahihi kabisa
Kwa hiyo wazingatia maadili mazuri na matumizi bora na sahihi ya hii mifumo ya mawasiliano.
ya mawasiliano.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Asante sana. Naam, mtazamaji, huyo ni Semu Mwakianjala, afisa mkuu mwandamizi kutoka hapa TCRA. Tumezungumza naye mengi. Kumbuka tunayo burudani, lakini bila kusahau chemsha bongo.
Sawa sawa.
Hili ni bambo la mtaa kutoka hapa.
TCRA.
Mamlaka imeweka sheria ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Hivyo yeyote atakayeonekana kutuma ujumbe wa kupotosha jamii, sheria ya mitandao itakuwa juu yake.
Mtazamaji, kama ambavyo unafahamu, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inafanya kazi ya kusimamia sekta hii ya mawasiliano kwa nchi nzima. Katika jiji la Arusha tumefanikiwa kuzungumza na mkuu wa kituo cha polisi cha utalii na diplomasia ACP Waziri Tenga, ambaye amezungumzia namna wanavyopambana na uhalifu wa mitandaoni na simu kwa watalii na wananchi wote wa Arusha.
Arusha kwa ujumla tumekuwa tukipambana na uhalifu kwa njia ya mtandao, na kama unavyojua kwamba biashara ya utalii, mawasiliano mengi, transactions zinafanyika kwa njia ya mtandao. Kwa hivi tumekuwa tukitoa elimu kwa tour operator, lakini watumiaji wa mitandao tukishirikiana na TCRA kwamba wawe makini wanapokuwa wanafanya mawasiliano yao ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa salama. Message, mambo ya message unatumiwa, tuma kwenye namba hii, au unapoelekezwa jambo la kufanya la kibiashara ambalo linahitaji kutuma fedha, tunaelekeza kuwa makini sana. Kuna mchezo upo kwamba unatumiwa link kwamba hebu join hapo, kuna group inakuja join kwa ajili ya, hebu ongea nao wewe mwenyewe moja kwa moja. Ukijoin hiyo kitu inachukua information zako, mwisho wa siku unakuta information zako kwenye email zako zote zinakuwa hacked tayari. Wanaelea kama unafanya biashara kwa njia ya mtandao, una wageni kwa mfano katika industry ya utalii, tayari wanaendelea kukimbizana na wale wageni, wanaomba fedha, nimeunguliwa nyumba na matatizo na nini, lakini wanatengeneza akaunti nyingine au wanatoa akaunti tofauti na zile ambazo wageni wamezoea. Kwa hiyo tuwe makini na zile namba zetu, zile taarifa zetu fiche.
Ni kwa namna gani wanashirikiana na TCRA katika kudhibiti uhalifu na kuendelea kutoa elimu kwa wananchi?
TCRA imekuwa ikitoa elimu kwa njia ya television, radio, lakini jeshi la polisi tumeshirikiana nao mara kwa mara, wamekuwa wakija kutoa elimu kwa wapiganaji tunapokuwa na mabaraza na kamanda, lakini wanaomba audience na askari wetu wanapoelimisha askari na wenyewe waendelea kutoa huduma kwa wananchi, wanaendelea kutambua wahalifu. Kwa hivyo tuko bega kwa bega, na pia tumekuwa tukifanya nao operation mbalimbali ambazo zinalenga kuwabaini na kuwakamata wahalifu wa kimtandao.
Tuijenge nchi yetu kwa kukwea kidigitali. Matumizi bora ya mitandao yaweza jenga uchumi wa taifa.
Ninao Watanzania wenzangu wanufaika wa mawasiliano, nazungumza nao hapa. Mzee wangu, habari yako bwana?
Salama salama, safi safi, heri kabisa.
Mambo vipi? Uko sawa sawa? Bwana, hebu niambie kwanza, tumeshazungumza fursa zilizopo kwenye mawasiliano.
Ndio.
Nataka kujua kwanza, unapokutana na changamoto ya utapeli, dalili za kitapeli kupitia mawasiliano, nini huwa unafanya?
Cha kwanza huwa nachunguza ujumbe unaoletwa kupitia namba binafsi. Hicho huwa pia kuelekezwa cha kufuata kupitia namba binafsi.
Ndio.
Ujumbe wa michezo ya kubahatisha ambayo inahusiana na kutanguliza fedha kwanza wewe. Basi kishaona tu hivyo, huwa cha kwanza wanawapigia TCRA kuarifu kwamba namba fulani imenitumia ujumbe huu, hebu ifuatilieni kupitia 15040.
Safi kabisa. Aha, manake huwa unatuma ujumbe mfupi kuwaeleza kwamba bana kuna dalili za kutapeliwa hapa, kwa maana ya mtoa huduma unamjulisha.
Kwamba kupitia namba hiyo. Ndio.
Safi kabisa. Kuna hili jambo la kusambaza linki za kitapeli.
Ndio.
Mtu anakuambia bwana, pokea linki hiyo, ifungue hiyo linki, ina taarifa kuhusu ajira, hiyo linki ina mambo mazuri, kumbe mwisho wa siku ni matapeli, wanataka kukutapeli.
Sawa. Ndio. Sawa.
Hili jambo unalionaje?
Pia nalo huwa naliepuka kwa sababu ya kutokuwa taarifa za ajira zenyewe. Cha kwanza huwa nashtuka kutokana na urahisi wa ajira ambazo naletewa. Kwa sababu kama ni ajira zinafahamika, zinapitia kupitia vyombo gani na kwa utaratibu gani. Kwa kupitia mtandao unavyoambiwa kuna linki ya ajira, mara moja huwa anashtuka kwa sababu ya fursa ya shughuli unayofanya na ajira ambayo anataka kuarifu wewe. Pia na urahisi wake na njia ya kuipata. Wafuata utaratibu, tuma message, Tuma ujumbe huu, ingiza namba hii, mwisho wa siku nakuja kukuta naelekea kwenye ingiza pesa ili iweze kuunganishwa kwenye nani.
Na mwisho wa siku unatapeliwa. Lakini sasa hebu tuzungumze kikawaida kabisa.
Hiyo ndio ya kwanza.
Na sisi wananchi wakati mwingine, kwa nini mtu anakuambia umeshinda bahati nasibu labda ya milioni 50, alafu hiyo bahati nasibu hujaicheza wewe wala hukuwahi kushiriki, na mwisho wa siku unaambiwa tuma 500,000 ili uweze kupata milioni 50 ambayo umeishinda, lakini hukucheza bahati nasibu.
Ndio. Ndio.
Kwa nini tunakuwa wepesi hivyo
Cha kwanza kinachowapelekea watu kutapeliwa ni kwa sababu ya kupenda maisha ya mkato. Na katika maisha ya sasa hivi hakuna njia ya mkato. Kwa hiyo ukishaona tu umeambiwa umeshinda bahati nasibu, yaani akili kupeleke maisha ya kushinda bahati nasibu pasipo kucheza, huyo ni wizi moja kwa moja, sababu hujafanya kazi. Leo pesa ije tu. Na kwa nini utume 500,000 wakati umeshashinda? Kwa nini asikate hiyo pesa afu akutumie kwenye milioni 50?
kwenye ile milioni 50?
Kwa hiyo moja kwa moja unajua wanaitaka ya kwako sio ya kwao wakupe wewe. Basi kirahisi tu, kama mtu una bidii ya kazi unajua kabisa hapa tena hamna pesa. Hapa nataka kuliwa kwangu mimi.
Sawa sawa, mchango wako mzuri sana.
Kwa hiyo unajua. Ndio.
Nini unawaambia wananchi wenzako hasa wafanyabiashara? Maanake wafanyabiashara mnasikia pia mnapigwa pigwa sana, mna matapeli.
Na cha kwanza kuepuka maisha ya mkato. Hakuna maisha ya mkato, hii sayansi na teknolojia ya mkato.
Hakuna maisha? Naam, mtazamaji, ni kukumbushe kwamba kipindi hewani ni Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Mwenyeji wako naitwa Beni Mwanantala. Bado tunaunguruma kutoka Dar es Salaam na ninao wenyeji wangu hapa katika soko hili la Magomeni, soko ambalo wanauza bidhaa mbalimbali, matunda, mboga mboga, maharage pia nasikia yapo. Wewe tu ndugu yangu, karibu Magomeni sokoni kumekucha. Kama ndio kwanza unaungana nasi mtazamaji, kipindi hewani ni Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Nipo katika soko hili la Magomeni, soko ambalo linahusika na uuzaji wa matunda mbalimbali kama vile machenza, machungwa, parachichi, tikiti maji, na naambiwa chenza hili linatoka mkoa wa Tanga. Tanga bwana, kumekucha. Tanga kunani? Mzee wangu, habari yako bwana?
Salama kidogo.
Leo tunazungumzia kuhusiana na usambazaji wa linki za kitapeli, linki ambazo vijana wetu wanaambiwa ukigonga linki hiyo, ukifungua linki hiyo kuna fursa za ajira.
Yeah.
Mwisho wa siku kumbe ni matapeli. Ni nini mtazamo wako?
Mtazamo wangu kweli, kwanza hamna kitu pato la haraka haraka halipo. Hakuna jambo linalokuja kwa wepesi, ni lazima ufanye kazi ili ufanikiwe. Kwanza ujishangaze, kwa nini mimi naambiwa hivi nipate pesa ambazo kitu sikuingiza pesa au sikufanya kazi. Kwa hiyo huu urahisi tunayotaka tufanye vijana au watu wengine tupate kiurahisi kiutafutaji, mimi nadhani sio sahihi. Ni lazima tuangalie kwamba je, huyu ananiambia nifungue link, kuna milioni 50 au milioni 40 au 20,000 nitaipata kutumia hivi na hivi, nimefanya kazi gani? Kama hamna kazi niliyofanya, basi haina haja ya kupata hizo pesa. Na sio huo tu, namna mbalimbali ambayo kama mtu anakutapeli kwa namna hiyo, nadhani tuwe makini sana.
Sawa, kwa hapo katika soko hili la Magomeni, nyinyi mawasiliano yamewasaidia vipi katika kukuza biashara yenu kwa ujumla?
Sisi kwa kweli katika mawasiliano nashukuru watu mbalimbali tunapata kama hivi mnavyokuja na watu ikawa naona tunapata faraja kwamba ongezeko la watu linazidi mara kwa mara kuja kutunga mkono katika biashara zetu. Ili tunafurahi sana.
Una lipi la kuambia vijana sasa kuhusu matumizi salama na sahihi ya mawasiliano?
Kuhusu vijana, nawaambia kwanza wasiwe na papara juu ya utafutaji. Wawe makini sana na hao matapeli, kwa sababu matapeli ni adui namba moja katika nchi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo ni wawe makini, wasipende vitu vya urahisi tu kwa kufanya mafanikio.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, huyo ni mmoja kati ya wafanyabiashara katika soko hili la Magomeni. Tumezungumza naye mengi tu mazuri, namna ambavyo anatumia mawasiliano, lakini namna ambavyo amejanjaruka kwa kuweza kupata elimu juu ya kuepukana na matapeli wanaosambaza linki za kitapeli wakidai kwamba eti fursa za ajira zipo huko. Kama mfanyabiashara amepata somo kubwa na elimu kubwa kutoka TCRA juu ya kuepukana na utapeli. Hili ni Bambo la Mtaa, bado tupo pamoja mtazamaji. Kwa yule ticha wetu wa mathi ambaye anauliza hapa ni wapi, bana, hapa ni sokoni Magomeni ambapo wanahusika na uuzaji wa matunda ya aina mbalimbali na mboga mboga. Nani alikuambia niende katika soko kama hili afu nisile matunda? Si nitakuwa sio mwanabambo bwana. Lete chungwa tule bwana mzee wangu.
Kweli.
Alafu tupige story baadaye.
Au sio?
Biashara inaendaje lakini?
Ah, biashara fresh tu.
Biashara fresh kabisa.
Sana.
Kweli lakini kazi inaendelea.
Fresh kabisa.
Mambo yanaendelea.
Siku nyingi hatujaonana mzee wangu.
Bwana mwanangu umepotea sana.
Nimepotea. Kazi inaendaje lakini?
Mambo fresh kama kawaida.
Safi. Hebu niambie kwanza, hivi hizi siku za karibuni hivi umewahi kutapeliwa?
Sijawahi kutapeliwa. Na siwezi kutapeliwa.
Wewe mtoto wa mjini wewe.
Nitatapeliwa vipi bwana? Mimi mtoto wa mjini nimekuja zamani, nimezaliwa hapa, nimezaliwa hapa.
Kabisa. Unatapeliwa vipi bwana?
Dar es Salaam nzima ya kwangu hii.
Ya kwako hii. Kuna nini tena? Hebu niambie, kuna jamaa wanasambaza sambaza linki kwenye simu, wanakwambia bwana gonga fungua linki hiyo, kuna fursa za ajira, sijui kuna nini na nini.
Hey.
Unaonaje hao?
Si afadhali fursa za ajira kwamba bwana kuna hela kwa imeingia, si imetokea mtaa gani, si kwa hiyo bwana naomba itume hiyo hela. Sasa mimi mtoto wa mjini rafiki yangu utanitapeli hivyo kweli? Vitu vile haviwezekani.
Haiwezekani.
Inawezekana. Sasa tumekuja zamani hapa. Afu isitoshe sasa serikali kila siku inatoa elimu na nini?
TCRA.
TCRA inatoa elimu. Jamani angalieni message za. Sasa sisi utatudanganya nini sasa? Sisi tumekuja zamani mjini hapa.
Sasa kwa nini wananchi wengine wanatapeliwa? Na licha kwamba tunatoa elimu, yaani kama hivi hichi kipindi kinaruka, wanakiona.
Ndio. Unajua mjini sasa hivi watu washaingia watu wajanja wajanja wengi. Lakini sasa hapa zamani sasa ndio long time hapa.
Ndio.
Tukiwa haya go.
Long time. Sasa hebu ngoja kwanza.
Yeah.
Mwambie mtazamaji pale.
Ne.
Ili asitapeliwe, nini unamshauri?
Bwana rafiki yangu, kwanza uwe karibu na vyombo vya habari. Afu na usikilize, yani jeshi la polisi linatoa taarifa kila siku. Jamani wananchi, wafanya biashara, wafanya kazi, lazima muwe mnajua kwamba kuna watu matapeli wameshaingia mjini, kwa sababu hata vyombo, hata mitandao sasa hivi nayo imeshakuwa inatoa taarifa nyingi tu. Lakini tatizo kubwa linakuja watu wenyewe wako busy, kila mtu yuko busy. Sasa matokeo yake mtu anaambia bwana, hey, bwana kuna milioni 1 imeingia huko, kwa hiyo bwana naomba unitumie hela yangu, imepotea namba.
Kumbe uongo.
Kumbe uongo.
Haiwezekani.
Ukituma na kula kwako hiyo. Watu wanavunja kibubu, hata mfukoni ndo anasepa. Baadaye oh nimeibiwa.
Bana, mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Bwana mimi nashukuru mwanangu.
Nashukuru sana.
Bwana hayo machungwa Tanga mwanangu.
Ili chungwa natoka wapi? Tanga hiyo.
Ya Mweza hiyo Wanasema barabara tatu kule.
Mweza. Kwa kina Mgoshi. Kwa Mgoshi. Ashitatawane unakula kitu kama hichi.
Bwana jamaa yake anakula naye machungwa.
Piga picha wangu atakula machenza. Atakula machenza. Mimi nakula chungwa.
Atakula bwana, hayo unakula mwanangu.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Bambo la Mtaa. Ninaye mama yangu hapa nazungumza naye kuhusiana na jambo letu lile lile, usambazaji wa linki za kitapeli ambazo zinawataka wananchi wazifungue eti wapate ajira kwa maana ya vijana wao, lakini pia na hata wananchi wengine. Kumbe ni matapeli. TCRA tunakwambia mtazamaji, taasisi za serikali zina maeneo yake husika. Tunasema kwamba official website ambazo zinaelezea taarifa juu ya upatikanaji wa ajira, lakini kuna ile kitu ambayo inaitwa Ajira Portal. Ni mlango ambao mwananchi utautumia kuweza kupata ajira kama unataka ajira kupitia utumishi. Je, wewe mwananchi ukipokea hizo linki huwa unafanya nini? Mamangu, habari yako mama?
Salama, habari za leo?
Safi, kwema?
Kwema za kazi.
Safi. Unaitwa nani mamangu?
Naitwa Rebeka Mwamtobe.
Rebeka, mwenyeji wa wapi?
Mwamtobe. Mbeya.
Aha. Dadangu Rebeka, kwanza hebu tuambie kwanza, vipi mawasiliano unayonaje kwanza? Yamekuwa na faida gani mawasiliano?
Mawasiliano kwangu mimi yana umuhimu sana. Kwa sababu naweza nikawasiliana na ndugu zangu kijijini. Hata kama nina 200 nimepata, niambia sina hela narusha. Yaani ndio mawasiliano ni mazuri sana.
Safi kabisa. Na hawa matapeli wanaojichomoza ndani ya mawasiliano?
Hawa matapeli ni kujiweka wewe uwe makini, kwa sababu kuna maonyo mengi zinakuja meseji za kusema uwe makini. Sasa ile mimi naitumia sana kuwa makini, kwa sababu jeshi la polisi linatuma meseji, kwa maana wewe usipozingatia wewe ni wewe kama wewe, lakini serikali iko makini sana kututahadharisha tuwe makini na matapeli. Kwa sasa hivi ni mbinu nyingi ambazo wanazitumia ili mradi wapate kipato kwa njia ambayo sio sahihi. Lakini kwa mimi kama mimi nikiona message kama hiyo, umeelewa eh? Sasa mimi naweza nikamwambia tu wewe ni tapeli, mimi hunitapeli.
Safi kabisa.
Kwa hiyo sasa mimi kama unaendelea kunifuatilia nitakuripoti. Basi ndo
Na unamripoti kupitia namba 150 40. Hebu iseme 150 40. Iseme nisikie.
150 40.
Asante. Sasa vijana wetu wamemaliza form 6 na wengine wamemaliza vyuo hivi sasa katika mwaka huu. Wanakutana na hizo linki za kitapeli kwamba kuna ajira, na unajua kijana akitoka form 6 akimaliza chuo mwingine anakuwa na hamu ya kupata ajira. Akikutana na hiyo linki inayosema ifungue hiyo linki kuna fursa za ajira, Mwisho wa siku bila kujua anakwenda kufuata maelekezo na mwisho wa siku anatapeliwa. Ni nini unamwambia sasa?
Kwa kusema ukweli, kuna mwanangu mmoja aliwahi kutapeliwa. Kwa sababu yeye, mimi nikamwambiaje, uwe makini, kwa sababu anaweza akatumia ile mbinu kwa kutumia mtu unayemfahamu wewe. Yaani anakuonyesha direct kwa huyu ni yeye. Kwa mfano kama mimi mwanangu alimtapeli, ilikuwa ada ya shule. Anapeleka akalipe ada ya shule, wakampigia simu, wakamwambia tunataka utume hiyo hela, kwa sababu usipotuma hiyo hela mwanao atafanya nini? Atasimamishwa shule. Tuma kwa mwalimu fulani. Sasa amemtamka mwalimu yule yule.
Eh?
Yule yule. Sasa yeye akachukua ile hela akaituma.
Jamani, ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa 350,000.
Nyingi hiyo.
Nyingi, ilikuwa nyingi.
Eh?
Sasa nikamwambia, sasa umetuma hiyo hela yeye, umehakikisha kumpigia yule mwalimu kwa mwalimu umepata hela?
Umepata hela? Sawa sawa, swali zuri kabisa. Akajibuje?
Akasema sijapiga. Nikamwambia hakikisha mpigie simu umuulize, kwa sababu mtu anatumia mbinu nyingi. Anaweza kanitajia ndugu yangu wa kijijini, alafu wewe ukasema ni kweli, kumbe si kweli, kwa sababu wale wanacheza na mitandao.
Sawa sawa.
Akapiga kule, kupiga kule, ambia hatujaiona hela sisi.
Do.
Ikabidi anze kulia, akasema ndio maana nakwambia uwe makini.
Mamangu nikushukuru sana.
Ubarikiwe.
Asante sana mama, eh? Asante sana.
Haya, asante.
Kazi inaenda vizuri lakini eh?
Haya. Namshukuru Mungu, tunaenda hivyo hivyo, tunachapa kazi.
Chapa kazi mamangu. Chapa kazi, hakuna kulala.
Tunachapa kazi, hatulali.
Sawa sawa. Mwambie mwanamke mwenzio chapa kazi.
Hatulali. Nakwambia usilale, maisha ya sasa hivi sio kulala. Usilale.
Usilale.
Maisha ya sasa hivi sio kulala. Kama una hela uza vitumbua.
Asante. Asante. Nao biashara pia. Naam, mtazamaji, hili ni Bambo la Mtaa. Tunazungumza na Watanzania kuhusu fursa zilizopo kwenye mawasiliano. Lakini kumbuka leo hii tunaangalia usambazaji wa linki zenye ishara za masuala yote ya kitapeli. TCRA tunakwambia usifuate maelekezo yanayokutaka kupitia linki hiyo ambayo huijui, huna taarifa nayo, una uhakika nayo. Hili ni Bambo la Mtaa. Punde nitakwenda kuungana na msanii ambaye anatufurahisha hii leo. Huyu ni nani? Ni TX Dula. Karibu mtazamaji.
Halo. Kaka G. Kwamba TCRA. Ndio nakifahamu hicho kipindi, si Bambo la Mtaa. Kwamba usambazaji wa linki. Ukisambaziwa linki au wapigaji kuwa makini kaka.
TX Dula, karibu sana Dula. Mambo vipi ndugu yangu?
Nashukuru sana.
Bana, kwema lakini uko sawa?
Kwema kabisa. Niko fresh.
Miongoni mwa wasanii ambao wanatumia vichekesho kwa njia ya akili sana. Dula, kabla tujazungumza, hebu tupe kichekesho kwa mtazamaji aweze kufurahia na yeye.
Bana, hii ni true story, sawa? Sisi utotoni ilikuwa kuna sehemu ukienda kucheza, sawa, unachapwa, kuna sehemu ukienda uchapo.
Uchapwe.
Kuna wale watoto wanaambia usicheze nayo.
Ehe.
Ehe, sasa wewe ndio unapenda kucheza kule. Mimi nilikuwa nikicheza kwa kina Sam sichapo.
Ehe.
Sawa? Kwa naenda kucheza kokote, nikirudi naulizwa ulikuwa wapi? Kwa kina Sam.
Kwa kina Sam.
Siku hiyo hivyo hivyo, sinajua chenga ndo ile ile kwa kina Sam.
Ehe.
Nimeenda kuzurura huko, mama kaniuliza ulikuwa wapi? Kwa kina Sam.
Kwa kina Sam.
Mara muona Sam anatokea ndani kwetu. Tena alikuwa kalala. Ikabidi nizuge sasa.
Ehe.
Sam, kumbe ulinitoroka. Ukaniacha na tumbo na mama yako peke yangu. Mara muona mama yake Sam kashushwa na bodaboda katoka hospitali.
Ehe.
Mama Sam, kumbe uliumwa.
Abdalla Musa ama TX Dula. Kwanza hili jina la TX kwa nini limekuja? Mimi namkumbuka msanii fulani alikuwa anaitwa TX Moshi. Wewe umejiita TX Dula pia, ina maana gani?
TX inatoka kwenye neno moja la Kiingereza inaitwa expert.
Okay.
Expert ni mtaalamu.
Mtaalamu. Kwa hiyo ni mtaalamu wa nini sasa?
Mtaalamu wa chochote. Sasa mimi na utaalamu mwingi mwingi kama hivi naweza kuchezea maneno na nini. Kutumia mitandao vizuri, utaalamu mwingine.
Sahihi kabisa.
Unafahamu? Kwa hiyo kama mnavyohimiza TCRA, si ndio? Kwamba tutumie mitandao vizuri, na mimi ni moja kati ya watu, mimi ni mwalimu, ni mtaalamu pia wa hesabu, ni mtaalamu pia wa kemia. Kwa hiyo mimi ni mtaalamu wa vitu Vingi vingi, ndo hapo lilipotokea neno expert.
Mtaala expert. Aha. Sasa hebu turejee hapa hapo. Leo tunazungumzia kuhusiana na usambazwaji wa linki za uongo, linki za kitapeli ambazo zinawahimiza wananchi wazifungue, eti kuna suala zima la ajira, eti kuna mikopo, eti kuna fursa mbalimbali. Kwanza hebu nikwambie, umewahi kukutana na visanga kama hivi vya kusambaziwa linki hizi?
Huo utaratibu upo kama wanavyosema tutumie mitandao vizuri, yani ina maana tutumie mitandao kwa faida, si ndio? Tujiendeleze kiuchumi, iwe pati ya ajira. Lakini kuna watu wanaitumia mitandao hiyo hiyo, ni vizuri kwao, lakini kwa njia mbaya. Kwa hiyo popote pale ambapo unaambiwa link kama uitambui, sawa, usikliki, kwa sababu obviously tu utafuata maelekezo ya ile link.
Usifungue.
Kwa sababu wanakuwa na maneno ya kutamanisha kwamba ile ajira na vidude vinawakawaka hivyo, unaona ajira hii hapa.
Ajira hii hapa, kumbe ni matapeli.
Kumbe ndo wewe ndo ajira.
Hiyo nimeielewa hiyo, kwamba jamaa wanakutumia linki wanakuambia ajira hii hapa, kumbe wewe ndio unageuka kuwa ajira sasa.
Ajira, kumbe wewe ndo ajira.
I say Dula, hongera sana, hongera sana kwa kazi nzuri.
Nashukuru. Nashukuru.
Sawa sawa. Mtazamaji, nikwambie tu kwamba tulikuwa tukizungumza hapa na Abdalla Musa maarufu kama Dula TX ama TX Dula, ambaye kwa kweli amezungumzia fursa na faida zilizopo kwenye mawasiliano. Hawezi kuondoka hivi hivi. Tunataka kile kichekesho chake cha simu kile ambacho huwa anamuita Uncle G. Uncle G ni nani yule? Uncle G.
Kaka G ni mwanangu
Ah, Kaka G. Kaka G, tupe kidogo mwanangu.
ambaye nakuaga naye.
Aha, tupe kidogo, ongea na Kaka G kidogo, tuage na hiyo. Ehe.
Hello. Niko Dodoma. Unaniona wapi? TCRA da. Nimevaa sweta. Kaka. Ili ina maana watu tusijifunge sasa. Hivi ni kuvaa? Hivi ni kuvaa kaka? Eh? Watu wanavaaga hivi? Acha hizo bwana, nakuletea hela yako.
Chemsha Bongo. Naam, mtazamaji, tumerejea na sasa ni Chemsha Bongo kama nilivyokujuza, naye dada yangu hapa ambaye yeye anahusika na uuzaji wa juisi ndani ya soko hili la Magomeni. Mambo, unaitwa nani bwana?
Poa. Naitwa Luciana James.
Luciana nani? James, muangalie mtazamaji huyo hapo. Lucy, hebu niambie, na chemsha bongo yangu moja tu. Ukitaka kuongea na mtoa huduma, iwe kampuni ya simu kwa maana ya Vodacom, Halotel, TTCL, Tigo, hebu niambie unatumia namba ngapi?
Be?
Ukitaka kuongea na mtoa huduma Voda, Halotel, TTCL, Tigo, Airtel, unatumia namba ngapi?
Namba za nini?
Chemsha Bongo. Naam, mtazamaji, bado tupo kwenye Chemsha Bongo. Mambo vipi?
Fresh basi.
Eh bana, kwema?
Kwema kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Yasin Thomas Abdalla.
Yasin Thomas Abdallah. Chemsha bongo yangu ya leo, ikitokea umepokea ujumbe wa kitapeli ama mtu amekupigia simu anataka kukutapeli, je, ukitaka kumripoti kwa mtoa huduma utatumia namba ngapi?
Tatumia 911.
911.
Eh.
Umepokea ujumbe wenye viashiria vya kitapeli ama mtu amekupigia simu anataka kukutapeli, basi wala usihangaike. Andika ule ujumbe mfupi na ile namba iliyotaka kukutapeli, alafu tuma kwenda namba 150 40. Hiyo ndio inakuwa moja kati ya njia ambayo utamripoti huyo tapeli. Chemsha Bongo. Mzee wangu, habari yako bwana?
Nzuri bwana, salama.
Kwema kabisa.
Kwema kwema bwana.
Mambo yanaendaje?
Heri, habari za kazi?
Shughuli zetu tuko sawa sawa?
Salama kabisa. Tuko sawa.
Leo na chemsha bongo moja tu. Hebu nisaidie, ukitaka kuongea na mtoa huduma kampuni ya simu Vodacom, Halotel, TTCL, Tigo, huwa unatumia namba ngapi?
100.
100. Ah, hongera sana umepata. Unaweza kutuma salamu moja kwa mtu mmoja unayempenda?
Natuma salamu kwa mke wangu Zainabu Ziada Saidi.
Una ujumbe gani kuhusu kutumia vizuri mitandao?
Na ujumbe uliokuwepo, mitandao itumie vizuri, yani si kutumia vibaya kwa mambo mengi tu, umeona. Wengi wanatumia vibaya, matusi, umeona, kashifiana iko humo. Sasa hii inakuwa kidogo unatumia mitandao tofauti na ile inayotakiwa itumike.
Chemsha Bongo.
Mtazamaji, tumeshuhudia chemsha bongo, wengi wamepatia na wengine wamekosea, lakini lengo la TCRA ni kukufanya wewe mwananchi utambue namna ambavyo unaweza kupata taarifa za mawasiliano, lakini pia taarifa za mtoa huduma na namna ya kuripoti utapeli, kwa maana utaripoti kupitia namba 150 40, lakini pia utaongea na mtoa huduma kupitia namba 100. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, nitakaporejea na kuja kukuaga.
Enyi wananchi wetu,
Kwanza niipongeze Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa namna ambavyo inaweza kutusaidia sisi wananchi kuhusiana na hawa matapeli ambao wanafanya utapeli kupitia mitandao.
Mimi naomba serikali iendelee kuwadhibiti ili hali ife kabisa, isijulikanike tena.
Sasa hivi yani kila mtu ukimkuta 80% au 90%, kila mtu katumiwa message, kila mtu anajua kuna utapeli wa namna hiyo.
Kwa kuwa serikali sasa hivi imeliona hili na imeamua kulishughulikia, sisi tunapongeza hatua hiyo na tunaomba iwe endelevu.
Hizi namba hata kwenye vyombo vingine vya habari zitumwe, kwa sababu namba itawarahisishia watu.
Na Mamlaka ya Mawasiliano TCRA mmetufanyia jambo zuri sana kwa Tanzania sasa hivi, kwa sababu utapeli ulizidi sana kupitia mitandao.
Janja ruka, usikubali kutapeliwa. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Naam, mtazamaji, hapana shaka umeweza kufurahia kipindi chetu cha leo cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA, kipindi ambacho kimejikita kupatia elimu na kukukumbusha kuhusiana na linki za kitapeli ambazo zinatumwa na matapeli, lengo likiwa ni kukutapeli wewe mwananchi. TCRA tunasema usikubali kutapeliwa. Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, akiwemo mpiga picha Riziki Lupatu, ofisi ya uhusiano kutoka TCRA. Mimi naitwa Beni Mwanantala, niseme asante mtazamaji na bye bye.